TV. Asanteni sana. Leo nimebadilisha jina. Leo mimi ni Odero Jakoyugi. Leo Odero Jakoyugi, kwanza nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Hiyo sponsor ya Odero Jakoyugi ndio mzuri. Kwa hivyo mi nasema hivi, nikisema Nairobi Senator unasema wi?
Winnie Odinga.
Nikisema Nairobi Senator unasema wi? Wewe, umesikia? Nikisema Senator Nairobi? Yeah?
Winnie Odinga.
Haya, wewe wacheni, msiseme, ngojeni tu. Kwa hivyo mimi nataka kuongea na watu wa Nairobi. Hapa Nairobi kuna msichana anaitwa Winnie Odinga na Winnie anataka seneta wa Nairobi. Kwa hivyo hapa Nairobi 2027, watu wa Nairobi, seneta ni Winnie Odinga.
Winnie Odinga.
Because wakati baba aliaga dunia, watu wa Nairobi hakupata nafasi ya kupeleka maua huko Bondo. Sasa maua ya watu wa Nairobi ni kuchagua Winnie Odinga kama seneta Nairobi. Hiyo ndio nini baba ataona sasa, kumbe watu wa Nairobi walikuwa wananipenda, lakini ako na msichana wangu. So Mr. Speaker, naingia kwa mada. Mr. Speaker, nasikia watu wakiongea hapa ati sijui matusi zensi. Kama Ruto anataka kushika wa Sifuna awekwe ndani, aanze na Atwoli because hiyo kitu Atwoli ndiye anaimba kila siku. Aanze na Atwoli. Kama ni kuweka watu ndani, Atwoli aende kwanza. Na mi hata sioni matusi hapo, hiyo sio matusi. Kama Atwoli ndiye anaimba hiyo kitu kama wimbo yake, because Atwoli hiyo ndio talent ako nayo, hiyo sensi sana. Kwa hivyo mi sioni kama hiyo, lakini hii mambo ya Gachagua, Mr. Speaker, tena narudia hapa bwana, mi nimechoka kusikia jina ya Gachagua kwa hii bunge. Nimechoka na hiyo jina ya Gachagua. Mimi sitaki mada ya Gachagua hapa. Gachagua ni mtu wa ukabila, Gachagua ni muuaji. Sasa wewe unaleta mada yake hapa, tufanye nini? Tudiscuss nini kwa Gachagua bwana? Ha? Leteni mada ya maana. Ati sijui kupiga kura, ati wetu sijui apige kura kwa nyumba. Bwana, Kenya bado ako chini, hajafikia kiwango ya US.
Hata Singapore bado.
Hata Singapore bado. Kenya kupiga kura, watu wanapiga kura mlolongo, panga line mpaka Mama Lucy. Hiyo ndio kura wa Kenya wanaweza piga, lakini hii ati bwana, my friend, hata mtoto mdogo kama watu watapiga kura kwa nyumba, hata kwanza bibi yako atapea mtoto simu, hebu piga kura yako.
Si ndio?
Haya, mwingine, hebu piga kura yako. Sasa hata mtu hana ID anapiga kura bwana, hiyo ni uwizi, hatuwezi kubali hapa Kenya. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mr. Speaker, Mr. William Samoei Ruto, wewe jipanga sawa sawa, wewe unaenda nyumbani 2027. Nasikia watu wa tutam wanasema ati nyinyi umejipanga. Umejipanga nini? Ha? Bwana, wacheni niwaambie ukweli. Ukweli yenye iko Kenya hii saa hii, my friend, Ruto ni one term. Na si tafadhali. Ruto ni one term. Kwa hivyo kama wewe unaimba two term, imba tu. Hakuna mtu amekukataza. Wewe imba tu, hata wakina president mjukuu wa bunduki. Imbeni hiyo two term yenu, lakini nyumbani hakuna mtu anakubembeleza. Imbeni tu, hakuna mtu amekataa. Wewe imba tu, hata fanya tu, hata ufanye nini, lakini kitu yenye nakwambia leo, Ruto ni one term, na Ruto anaenda nyumbani, upende usipende, anaenda nyumbani because saa hii hapa Kenya bwana, Ruto hana watu numbers. Unajua viongozi unachukua na numbers. Saa hii Ruto ako na numbers wapi? Ati wakina nani? Wakina Opondo Kaluma huko Homa Bay wanapiga kifua ati Homa Bay ni ya Ruto. Bwana, Opondo Kaluma na Gladys Wanga ndio hawa wawili ndio wako na kura ya Ruto. Watu wa Homa Bay County wote, bwana Sifuna. Kisumu County, Sifuna. Migori County, Sifuna. Siaya County, Sifuna. Sasa Ruto atashinda na hii Rift Valley hii, eh? Kwa hivyo mimi namaliza nikisema hivi, pale Kasipul constituency naona watu wengine wameanza kuweka sijui tournament ya football. Bwana, wacheni niwaambie ukweli, hapo Kasipul constituency ni ya Boyd Were Pindra Junior, yeye ndio MP wa Kasipul 2027. Asanteni sana.